Unajua kinachopita akilini mwako unapokaribia kufa?
Unajuaje?
Kupitia shirika mojawapo la dunia la habari lilichapisha toleo moja lenye habari hii na nikanifanya niwe excited kuja kukuambia wewe msikilizaji kuhusiana na kile ambacho kinapita akilini mwako kabla mtu hajaaga dunia. Hajaaga dunia.
Najiuliza, yani unajuaje hicho kitu kitakavyopita?
Timu ya wanasayansi ilipanga kupima mawimbi ya ubongo ya mgonjwa mwenye umri wa miaka 87 ambaye alikuwa na kifafa, lakini wakati wa kurekodi mfumo wa neva alipata mshtuko mbaya wa moyo, akitoa rekodi isiyotarajiwa na ubongo unavyokufa. Ilifichua kuwa katika sekunde 30 kabla na baada, mawimbi ya ubongo ya mwanaume huyo yalifuata mifumo ile ile ya kuota au kukumbuka kumbukumbu fulani. Kwa kabla hujakufa, kabla hujaondoka duniani, unakumbuka matukio mbalimbali ambayo ushawahi kuyafanya, kama ulikuwa ufahamu na kufahamisha hilo.
Kwa hiyo ukiwa unakumbuka mambo yako hata kama uko nyumbani.
Na mbili. Dr. Ajmal Zemmar, mwandishi mwenza wa utafiti huu, alisema kwamba kile timu ambacho kilikiona ilipata bahati mbaya kwa sababu ilikuwa ikirekodi rekodi ya kwanza kabisa ya ubongo unaokufa. Lakini pia walisema wanapata taswira ya wakati wakiwa na wapendwa wao na kumbukumbu nyingine zenye furaha. Wale watu ambao wanakufa, wanakaribia kufa, ubongo unapokaribia kufa, wale watu huwa wanakumbuka kumbukumbu za wapendwa wao au watu waliokuwa karibu yao. Kama ingekuwa ulimwengu wa kifalsafa, ningebashiri kwamba ikiwa ni ubongo ungeota kumbukumbu, pengine ungependa kukumbuka mambo mazuri badala ya mambo mabaya, alisema daktari. Lakini nini cha kukumbukwa kina tofauti kwa kila mtu. Naweza kukumbuka wakati ukigombana, ukipigana, ukimahanjam, unaweza kukumbuka ndio unakaribia kuondoka hivyo, ujue malaika mtoa roho. Aliendelea kusema sekunde 30 baada ya moyo wa mgonjwa kuanza kupiga, hatua ambayo mgonjwa alitangaza kuwa amekufa. Sawa, baada ya sekunde 30 kabla ya moyo wake kufa, mgonjwa huyo na kuacha kutoka damu kwenye, kusafirisha damu kwenye ubongo, mawimbi ya ubongo wake yalifuata mifumo ile ile tunapofanya kazi zenye uhitaji wa juu ya utambuzi kama vile kuzingatia kuota na kuzingatia kukumbuka kumbukumbu kama nilivyokuambia. Anasema sikuwahi kujisikia vizuri kuripoti kesi moja, na alisema kwamba miaka kadhaa baada ya kurekodiwa kwa mara ya kwanza mnamo 2016 alitafuta kesi kama hizo kusaidia kuimarisha uchunguzi, lakini hakufanikiwa. Lakini utafiti wa mwaka 2013 ulifanywa kwa panya mwenye afya nzuri na aliweza kutoa fununu. Katika uchambuzi huo, watafiti wa Marekani waliripoti viwango vya juu vya mawimbi ya ubongo wakati wa kifo hadi sekunde 30 baada ya moyo wa panya kuacha kupiga, sawa na matokeo yaliyopatikana kwa mgonjwa wa kifafa yule ambaye alipimwa akiwa na dakika 30 kabla ya kufa kwake, kukumbuka kumbukumbu mbalimbali.
Kwa hiyo na panya akawa anakumbuka mambo mazuri ambayo alikuwa anayafanya.
Ewa.